Mtu amekuwa scandalous for the five presidents so far is Mwai Kibaki. Huyo ndiye amekuwa so scandalous that yeye ndiye ame bring the country back to the old periods, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we remember very well that it is Mwai Kibaki. It is Mwai Kibaki. Umejua tunaangalia tabia ya mtu ndio tujue amefanya nini. It is Mwai Kibaki in 1983. Baada ya was it yeah, 83? Baada ya Jojo kupropose by then the MP kwamba watu sasa waende kwa single party state. It is Kibaki who seconded the said debate, Mr.
Eh? Gani hiyo?
Speaker. And we remember very well that for the single party state to be repealed, the section 2A to be repealed,
Oh, niko sawa. Eh.
for section 2A to be repealed, ile watu walikufa wengi sana. Mr. Speaker, coming to 2002, kwa wale walikuwa wamezaliwa, kwa wale wenye walipiga kura, Mr. Speaker, tunakumbuka ya kwamba watu walipiga kura kwa pamoja kusema kwamba kitu yote Moi na Uhuru yake na watu yake ya KANU yote waende nyumbani.
Imeenda.
Bwana Spika, Bwana Spika, tunakumbuka ya kwamba huyu Mwai Kibaki alichaguliwa akiwa kwa wheelchair, lakini baada ya hiyo watu wa Kenya walikuwa wanataka tufanye referendum.
Ah, nataka kupiga ule Gen Z, ule mrefu. Ule ndio niko naye leo.
Mr. Speaker, uamuzi ya Kilifi draft alikataa yeye kama president na akakuja na Wako draft, Mr. Speaker. There was a Bomas draft by then, alikataa, Bwana Speaker. Wakakuja na Wako draft na ilibidi sasa watu wakuje kwa pamoja na waseme huyu mtu anatupima, Bwana Speaker. Bwana Speaker, kitu inatukumba hadi saa hii, hii mambo ya wizi wa kura, Bwana Speaker. It is the same Kibaki ndiye ali encourage 2007. Mtu si asikudanganye kwamba kuna mtu angeiba kura na Kibaki akatae na hiyo kitu bado iendelee. There is an election malpractice in this republic because of that man. Bwana Speaker, tunakumbuka John Githongo alikuwa advisor wake on the question of corruption, Bwana Speaker. Watu walikuwa na imani kwamba hii Kenya tutakuwa na free corruption state. Tunakumbuka during Kibaki time, Bwana Githongo aliseek for asylum huko UK because of question of corruption. It is this the same person alileta ugonjwa kwa hii Kenya inaitwa Anglo-Leasing, yenye Kenya lost 552 million Kenyan shillings by then. I don't know how much is it today. By then, dollar was changing at around 70 shillings. Today it's changing at 131 shillings. You can do the math, Mr. Speaker. So the most scandalous, without quoting a lot of things, what happened in 2010, how Odhiambo Bai died, and many other people, Mr. Speaker, I want to state categorically that the most scandalous person that ever lived under this republic and who has ever been a president in this republic is Mwai Kibaki. Finally, Mr. Speaker, I want to talk about whether the William Ruto, whatever he promised, he has ever done, he will do or not. Mr. Speaker, I want to be devil advocate today. Huyu William Ruto, mimi najua ni mkora. Mimi kama mimi najua huyo mtu ni mkora kubwa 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 kabisa, na sijawahi pata rais mkora kushinda rais William Ruto. Kwa sababu William akikuja tu hata hapa kwa bunge akianza kuwa promise, kila mtu hapa, Bwana Spika, atakuwa amepromise kitu yake. Kila mtu atakuwa amepromise. But Mr. Speaker, ubaya huyu mtu kuna vitu anajaribu kufanya kidogo kidogo, lakini yeye sijui huwa anasahau vitu huwa anafanya.
The last president called Uhuru Kenyatta aliacha hii Kenya kama mnanunua, for example, just basic thing, basic commodity, unga, it was around 230, Mr. Speaker. Today kwa wale wenye wameishi Soweto mnanunua unga 90 bob. Kwa wale wenye wameishi Soweto mnanunua 90 bob. Remember by that time, saa hii since Opiyo Wandayi the expert aingie kwa Ministry of Petroleum and Energy, saa hii mafuta imeenda chini na 13 shillings, something that have never happened before. Kila wakati mafuta huwa inaenda juu, hiyo naye hamwezi ona, lakini ikienda chini problem ni hao watu wa gari huwa warudishi fare chini, lakini the reality ni kwamba hizi vitu zinarudi chini. Bwana Spika, Bwana Spika, mambo ya JSS teachers has been na secondary teachers wameemployiwa almost around 50, not 20,000, 20,000 teachers for the first time since 2008, Mr. Speaker. So what am I saying? At least William Ruto ni mwongo yenye tunajua, but kuna vitu wanajaribu jaribu hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Sasa kitu tunangoja ni hii barabara ya hapa chini, hiyo ndio tunangoja. Alisema ni Christmas itakuwa imejengwa, so tunangoja Christmas. I think it's around 10 days from today. So we hope by 10 days hiyo itakuwa imejengwa. So hiyo ikijengwa, tutakuwa tunajua William anafanya, William anafanya. So asante sana, Bwana Spika.
Yes, Morara.